Hapa Shinyanga tunacho kiwanda maarufu cha vile vya Tanganyika Packers. Ukienda Old Shinyanga hakuna sehemu wanachukia na mimi ndo nyumbani kama kuona ile jengo limekaa. Ukisoma historia yake ni toka mwaka 51, lakini hamna kilo 5 za nyama zimetoka pale, na limechukua eneo kubwa sana. Tumelifanyia maandiko tukapeleka Wizara ya Mifugo, wakati huo waziri akiwa Mheshimiwa Ndaki, tukazungumza, tukafanya kazi hiyo na wakurugenzi. Sasa huyu ni watatu, hakuna majibu. Tukaenda hatua nyingine, tukaenda mpaka kwa nani yule msajili wa hazina, amekuja sasa hivi nadhani ni wa pili au watatu, jambo tunaongea lile lile. Mheshimiwa Rasi atakuwa anajua na wewe unalijua. Ni moja ya maeneo yale yale, kama tumeshapata machinjio nyingine. Ile ilikuwa ni kiwanda cha nyama, kimebaki kuwa jina. Ile ardhi iliyopo pale ni zaidi ya eka nadhani 1000 na karibia 1000 na mia ngapi? Na mia nane hivi. Tukaomba walau tupewe eka 800. Watu wetu sasa hivi wanakuwa kwenda Old Shinyanga pale, ile eneo tufanye uwekezaji, kwa sababu hakuna kinachozalishwa, ardhi tunayo, jengo limekaa pale, ni eneo hilo hilo la mifugo, na ardhi ni ya kwetu, hata kama ni wizara ndio iko chini ya wizara katika usimamizi, lakini ardhi ni ya Wanashinyanga. Tunanufaikaje mheshimiwa pale? Sasa nilikuwa nataka, kwa sababu umeenda vizuri sana hapo, na mimi nikawa nasikia hapo, kwa kweli nizungumze. Hatuwezi kuwa na eneo ambalo tunaita ni kiwanda cha nyama, miaka nenda rudi, watoto wamezaliwa leo mpaka wamekuwa na nafasi kubwa, wanatumikia serikali, hakuna kitu kimefanyika.